وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى، وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار، وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض، وبلغ الأمة بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء. قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج الصدق وافى أهله. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على أشرف الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين. اللهم يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا يحصيه غيرك فرج عنا ما أهمنا يا أرحم الراحمين، واجعل اللهم نوايانا خالصة لك يا أرحم الراحمين. Naam, watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia taufiki tukatoa sehemu ya kwanza katika historia ya Israa na Mi'raj, na leo insha Allahu Ta'ala tuelekee katika sehemu ya pili. Watukufu wa Islam, tukio la Israa na Mi'raj ni tukio ambalo lilimtokezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anazungumza kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake sehemu katika usiku kutokea Masjidul Haram Makkah ila al-Masjidil Aqsa, mpaka kufika katika sehemu hiyo ya Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, alladhi barakna haula, msikiti ambao tumebarikia pembezoni mwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akamalizia lengo lake akasema, linuriyahu min ayatina, ili tupate pata kumuonesha Muhammad sallallahu alayhi wasallam baadhi ya dalili zetu ambazo zinafahamisha juu ya kuwepo kwetu. Innahu huwa samiul basir. Watukufu wa Islam, safari ya Isra imethibiti kwa nasi ya Qur'an na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na safari hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Isra ilikuwa ni pamoja na roho na kiwiliwili, na katika hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko macho. Na hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si jambo zito, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo alulamau wamesema wanazuoni, man ankara mu'jizata al-Isra'i faqad kafar, mtu ambaye atapinga muujiza wa Isra inakuwa mtu huyo ametoka nje ya dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Li'annahu kadhaba al-Qur'an, kwa sababu mtu huyo anakuwa tayari amekadhibisha Qur'an. Wa mukadhibu al-Qur'an la yakunu min al-muslimin, na ambaye anakuwa amekadhibisha Qur'an hawi ni katika Waislamu, bali yakunu min al-kafirin, bali huwa mtu huyo ni katika makafir. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuamini kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda safari ya Isra, na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda safari ya Mi'raj. Safari hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni muujiza mkubwa huu ulianzia wapi? Kana bad'uhu fi baiti Ummi Hani binti Abi Talib. Safari hii ilianza katika nyumba ya Ummu Hani ibn Abi Talib, kama rawa dhalika Muslimun an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Abu Dharr yuhaddithu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Anasema Anas bin Malik, alikuwa Abu Dharri anawasimulia watu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, furija saqfu baiti, ilifunguliwa sakafu ya nyumba yangu, yani dari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika mji wa Makka. Fanazala Jibrilu fafarija sadri, hapo akateremka Sayyidina Jibril alayhi salam, na Sayyidina Jibril alayhi salam akapasua kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukio ambalo hili lilikuwa ni tukio la pili kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupasuliwa kifua chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma ghasalahu bima'i zamzama, kisha akaupasua moyo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na akauosha kwa maji ya Zamzam. Thumma jaa bitistin min ma'i, thumma jaa bitistin min dhahabin, kisha Sayyidina Jibril alayhi salam akaja na bakuli la dhahabu mumtali'in hikmatan wa imana, bakuli ambalo lenye kujazwa hikma na iman. Faafraghaha fi sadri thumma atbaqahu, Jibril alayhi salam akaimimina ndani ya kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma atbaqahu, kisha akaufunga ule moyo wa Bwana Mtume, yani kifua chake kama kilivyokuwa katika hali ya kwanza. Tukio hili la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tukio kubwa sana, tukio ambalo linaonyesha nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika historia hii yake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndani ya usiku huu mtukufu adhhara Allahu subhanahu wa ta'ala fadliyata Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alidhihirisha ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ala sairil anbiya, juu ya baki ya manabii wote alayhi salatu wassalam, wal mursalin, na mitume mursal. Haithu jamaa lahu jamia al anbiya, pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomkusanyia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam manabii wote fi Baitul Maqdis, katika msikiti wa Baitul Maqdis, min Adam faman ba'da, kuanzia Nabii Adam alayhi salam na waliofuatia Nabii Adam alayhi salam. Fasalla bihim imama, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali nao hawa manabii hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni imamu wao. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona mingi katika safari yake hii ya Israa na Mi'raj. Katika hayo ni yale ambayo ndani yake mna mazingatio makubwa na vile vile mna mawaidha makubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa ni mwanamke mtukufu sana, mwanamke ambaye alikuwa ni Mashita binti Firaun, msusu wa binti wa Firaun. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye sehemu ya kaburi lake, fashamma raihatan tayyibatan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akapata kunusa na kusikia harufu nzuri sana, tambaithu min qabri tilka almuslimati saliha, harufu ambayo ilikuwa inafuka katika lile kaburi la yule mwanamke mwema, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku yeye na wanawe kufa hali ya kuwa ni shahidi. Jambo hili lilipatikana vipi? Ni pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposimulia kwamba huyu mwanamke alikuwa ni msusu wa binti wa Firaun. Siku miongoni mwa siku alikuwa na msuka mtoto wa Firaun. Katika hali ya kumsuka, fasaqata almishtu min yadiha, likaanguka shanuo katika mkono wake. Faqalat bismillah, akasema bismillah. Faqalat fasalathu bintu Firaun, hapo yule binti wa Firaun akamuuliza yule Mashita msusi, awalaki rabbun ilahun ghairu abi, hivi wewe unaye mola mwingine asiyekuwa babangu mimi?
Faqalat almashita, yule mashita akasema, yule msusi akasema, naam rabbi wa rabbu abiki huwa Allah, ndiyo Mola wangu mimi na vile vile Mola wa babako wewe ambaye ni wewe Firaun ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Bwana wangu mimi, yani Mola wangu mimi na Mola wako wewe na vile vile Mola wewe babako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii habari yule binti wa Firaun akaichukua mpaka kwa babake Firaun. Na Firaun ni kila mfalme ambaye alikuwa hutawala Misri hapo zamani alikuwa akiitwa Firaun. Kwa huyu ni Firaun ambaye alikuwa ni mtawala wa Misri enzi hizo, si Firaun yule Nabii Musa alayhi salam, bali ni Firaun ambaye alikuwa atawala nchi ya Misri. Basi hili jambo baada ya kulipata yule Firaun akamtaka yule msusi arudie kauli yake ile, kwamba atamke kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye, yeye ndiye Mola ambaye anastahiki yote. Basi yule mama ambaye ni Mashita, ni msusi, akajizuia, hakutaka kukiri hili kwamba yule Firaun ndiye Mungu wala mfano wake, bali yeye alisimama katika msimamo wake ambao alikuwa nao. Baada ya kufika hatua hii, Firaun alipoona kwamba yule mama ambaye ni Mashita hataki kurudi kauli yake, fahama laha ma'an, akachemsha maji kwa ajili ya yule mama ambaye ni Mashita, wajaala fihi zaita hatta ghala wajaala yulqi fihi auladaha alwahida til akhar. Katika hatua hii yule Firaun akachemsha maji ambayo alijalia ndani yake mafuta, kwa maana ile maji akatia ndani yake mafuta, akachemsha ile maji mpaka akachemka katika hali ya juu kabisa katika ujoto wa ile maji, maana akapanda sana joto lake ya maji kwa ukali wake. Hapo akaanza kumtumbukiza mule kwenye yale maji mtoto mmoja baada ya mwingine wa yule Mashita msusi, kiasi ambacho ilikuwa ndani yake yale maji wale ambao hutumbukizwa hufika hatua mpaka ukaona hasa yale maji yanakata zile nyama, kwa maana ilifika hatua ambayo unaona hasa jinsi gani zile nyama zinavyofura zile nyama na zikaacha ngozi. Hapo Firaun hili jambo hata hakuweza hata kuona kihisi, bali aliendelea katika hali kama hii hapa, ila an kana dauru tifliha ar-radhi', mpaka alipofikia hasa zamu ya yule mtoto wake aliyekuwa anamnyonyesha. Hasa zamu yake yeye ili atumbukizwe, alafu amaliziwe yule mama mzazi naye atumbukizwe katika ile dishi la maji. Basi fa idha bihi yukallimuha, tamaki yule mtoto anamsemeza mamake ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemsemeza yule mama. Faqala, akasema yule mtoto, ya ummah isbiri fa inna adhab al-akhirah ashaddu min adhabi dunya. Akaambia ya ummah isbiri, subiri, fanya subra, vumilia, stahamili. Fa inna adhab al-akhirah, kwani adhabu ya akhirah ashaddu min adhabi dunya, adhabu ya akhirah ni nzito zaidi kuliko hata adhabu ya dunia. Isbiri, akaambia mamake subiri, wala usitereke katika imani yako. Fa innaki ala haq, kwani wewe uko juu ya haki. Hii ndio hali iliyokuwa huyu Mashita na mwanawe katika safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokwenda hii ya Israa na Miiraji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimulia hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia kisa hichi cha huyu Mashita, tunajifunza subra kubwa sana ambayo wenzetu walijipatia subra hizo katika zama zao. Sisi tunasoma hivi visa ili tupate mazingatio kwa wao, ni jinsi gani hawa watu walikuwa na subra dhidi ya imani zao. Kwa maana huyu Mashita yeye aliambiwa tu kwamba aseme, maana akubali kwa Firauni ndiye Mungu, alijizuilia wala hakuthubutu neno hili kulisema. Ni subra ya hali ya juu hii ambayo sisi leo wengi wetu tunakuwa tunashindwa na subra mfano hii. Kwa hiyo juu yetu kujipatia mafundisho katika hichi kisa cha Mashita, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikisimulia na vile vile watu wapate mazingatio. Kwa hiyo ni juu yetu kuvumilia mambo mbalimbali, kuvumilia juu ya taa. Mtu jinsi gani atavumilia kwenye taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwenye maasi, jinsi gani mtu atakuwa na istahmala ile ya kuvumilia kwenye kufanya maasi, akajuzia ikafanya maasi. Kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake hii raa unasan yasrajuna kal an'am, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona watu wanakulandishwa, wanakula majani kama vile mfano wa wanyama. Ala auratihim riqa, hawatu kwenye tupu zao kuna viraka, kuna alama za vidonda, alama za majeraha. Faqala lahu Jibril haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum an ta'diyati salah. Jibril alayhi salam akaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa ni watu ambao vinakuwa vizito vichwa vyao na kuswali, kwa maana ilikuwa hawa hawatekelezi kabisa ibada ya swala. Akaambia hii ndio adhabu yao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia hawa wanakula majani mfano wa wanyama, na vile vile kwenye tupu zao kuna kuwa na viraka, majeraha haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya, hii ndio adhabu yao katika maisha yao hayo. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam raa yawman raa qauman, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona watu ambao yatanafasuna ala lahmi almuntin, wanashindana juu ya kula nyama zenye kunuka. Watrukuna lahma aljayid, hawa watu wanaacha kabisa ile nyama ambazo ni nzuri, nyama ambazo zimenona wanaziwacha na kula nyama ambazo zinanuka. Faqala Jibril, Jibril alayhi salam akaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haulai unasun, hawa ni watu min ummati, katika ummati wako, yatrukuna alhalala wa yatuna alharama alkhabith, hawa wanaiwacha halali wanakwenda kula haramu iliyokuwa ni mbaya. Na hawa nani? Hawa ni wale wazinifu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia hawa ni wazinifu katika ummati wako, na hii ndio adhabu yao. Watakuwa hawa wanashindana hasa kwenda kwenye kula nyama ambayo inanuka kabisa, nyama iliyokuwa safi ile pale wanaiwacha, wanafuata nyama ambayo itakuwa inanuka. Hii ndio adhabu yao hawa ambao itakuwa ni watu wazinifu. Mwenyezi Mungu atusalimishe na hao. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam raa unasan yashrabuna min as-sadidi al-kharij min az-zunati, aliona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam watu wanakunywa katika usaha wenye kutoka katika tupu za wazinzi. Faqala lahu Jibril, Jibril akaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haulai sharibul khamri al-muharram fi dunya, hawa ni watu ambao wanakunywa pombe yenye kuharamishwa duniani. Hii ndio adhabu yao mpaka siku ya Kiyama. Kwamba vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa watakuwa wanakula usaha wenye kutoka kupitia tupu za wale wazinzi, yani wazinifu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamedumu bila kutubia kunywa pombe, basi hii ndio adhabu yao mpaka siku ya akhira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona katika safari yake hii ya Isra. Kwa hiyo sisi ni juu yetu kupata mafundisho makubwa katika safari hii, visa hivi tunavyotoleana, basi ni juu yetu kupokea mafundisho kama haya na kuyafanyia kazi ili tupate salama katika maisha ya akhira. Hii ni sehemu katika safari ya Israa na Miiraji. Insha Allahu Taala, muda huu nitaanza kutoa maelezo ni makusudio hasa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kupandishwa huku katika safari yake ya Miiraji. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alipewa safari ya kwenda Miiraji. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipandishwa mbinguni kuanzia mbingu ya kwanza mpaka kufika mbingu ya saba. Kwa hiyo makusudiwa hasa ni kitu gani? Tashrifu Rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuonesha makubwa ya maajabu katika ulimwengu huu wa juu. Na makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa safari hii ya Miiraji si kwenda ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawjudu bila makan. Ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila mahala wala upande. Kwa hiyo lengo la Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa safari hii ni kwenda kumuonesha matukufu ya maajabu makubwa ya ulimwengu wa juu. Kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona katika mbingu ya saba Albaitul Ma'mur, Albaitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni kitu gani? Ni baitu musharrafun, ni nyumba yenye kutukuzwa, nyumba tukufu. Wa huwa li ahli samai kalkaabati li ahli al-ard, na hii Baitul Ma'mur kwa watu wa mbinguni ni kama vile Al-Kaaba kwa watu wa ardhini. Kwa maana kama ilivyokuwa Al-Kaaba hapa ulimwenguni watu wanaitukuza na kuheshimu, basi vile vile hii Baitul Ma'mur malaika kule mbinguni wanaiheshimu na kuitukuza. Kila yawmin yadkhuluhu 70,000 malakin, kila siku wanaingia hii Baitul Ma'mur malaika 70,000. Yusalluna fihi, wanaswali humu na Baitul Ma'mur. Thumma yakhrujuna wala yauduna abada, kisha hapo hutoka wala harudi tena katika hii nyumba. Ni nyumba ambayo ni tukufu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kama msikiti. Toka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii Baitul Ma'mur, malaika hawa ni kwamba alayhi salatu wassalam huingia katika huu msikiti ambao ni Baitul Ma'mur, huswali humo na hutoka wala hawa harudi tena, kwa sababu malaika alayhi salatu wassalam, malaika ni viumbe wengi sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye ajua idadi ya malaika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona hii nyumba tukufu ya Baitul Ma'mur. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona Sidratul Muntaha, ambao huu ni mti mtukufu, mti mkubwa sana, mti ambao biha min alhusni ma la yasifuhu ahadun min khalqillah. Una mti huu katika uzuri ambao hakuna yeyote ambaye aweza kusifu uzuri huu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mti ambao umefunikwa na vipepeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia ni mti wa maajabu, mti wenye kupendeza. Mti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia majani yake ni kama masikio ya tembo vile, na akajalia kwamba mti huu kuna vipepeo vya dhahabu vimefunika huu mti. Mti huu asluha fi samai sadisa, asili yake maana mashina yake yako katika mbingu ya sita. Watasilu ila samai sabia, na unafika huu mti mpaka mbingu ya saba. Maana ni mti mkubwa sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia uko juu katika ulimwengu wa juu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile aliona pepo ambayo iko juu ya mbingu saba. Kwa maana baada ya mbingu saba kuna uwazi mkubwa wa miaka 500. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kuna hii pepo yake, pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie kwa katika hatua tukuingia peponi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona vile vile hurul ain, ambao hawa ni wanawake wema. Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi na tuwapate kuwapata hawa mahurul ain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam hawa mahurul ain, wanawake ambao ni watukufu sana, hawa wanawake wazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasalimia kwa kusema assalamu alaykum. Wale kina mahurul ain wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu khairatun hisan azwaju qaumin kiram, sisi ni wanawake wema, ni wanawake wa watu watukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona pepo aliingia hasa, akapita katika pepo akayaona mingi ambayo katika pepo yanapatikana, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mingi ambayo ameona peponi, basi amewaona kwamba aghlabu ya watu wake ni mafukara. Kwa maana wale ambao ni matajiri aghlabu yao wanakuwa wanapupia tu dunia na mengineyo. Wale mafukara ndio ambao wakaa misikitini, wako madarasani, kwa sababu wanakuwa hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wingi, mishughuliko inawazidi, inakuwa hata nafasi darasani inakuwa hawapati. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona katika janna kwamba wingi wakazi wake ni mafukara. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile aliona arsh ambayo ni a'dhamul makhluqat min haythu alhajm, arsh ambayo ndio kiumbe kikubwa sana kuliko viumbe vyote kwa sifa ya saizi yake. Kwa Maana arshi ni kiumbe kikubwa, kiumbe ambacho hakuna anayejua hasa ipi saizi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuiona hii arshi. Baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipwekeka na Jibril alayhi salam. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga hatua kwenda mbele mpaka akafika sehemu ambayo inaitwa ni mustawan, ni sehemu fulani hivi, sehemu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo alisikia sauti za kalamu ambazo malaika huandika katika Lauhul Mahfudh. Malaika katika Lauhul Mahfudh wanakuwa wanaandika pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasikia ile shalia zile za kalamu, yani sauti za kalamu zinaandika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu hiyo hapo aliyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya dhati, maneno ambayo si herufi wala sauti wala lugha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasifiwa na sifa ya al-kalam, ya maneno. Mwenyezi Mungu yeye ni mutakallim, ni mwenye kuzungumza, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si herufi wala sauti wala si lugha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo aliyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuondosha Mtume sallallahu alayhi wasallam alhijab alma'nawiyya, pazia la kimaana. Pazia hili ni pazia ambalo lilimzuia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pazia ambalo kila mmoja katika viumbe analo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumsikiliza mja wake, kumsikilisha mja wake maneno yake, humuondosha hichi kizuizi cha kimaana, ili pazia la kimaana na kuwa linamuondokea. Hapo huyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Bwana Mtume naye sallallahu alayhi wasallam aliondoshewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili pazia la kimaana, pazia ambalo lilimzuia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo si herufi wala sauti wala lugha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akamsemeza, alipomsemeza kisha akarudisha lile pazia la kimaana ambayo lilimzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikivu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umezuka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake ni kwamba hayakuzuka, bali yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusema maneno ambayo hana mwanzo wala hana mwisho. Hii ni mada pana, insha Allah itapita siku tutakuja kuizungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo akamkabidhi, akampa mtume wake sallallahu alayhi wasallam swala 50. Swala 50 hizi alipewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na ummati wake. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufika katika uwingu wa sita akamkuta Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha faradallahu ala ummatika, ni kitu gani amekifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ummati wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, 50 salah, ni swala 50. Kwa hiyo hapa Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaambia, mimi nina uzoefu wa hawa watu, ummati wangu walipewa swala mbili tu kwa siku, mchana na asubuhi, lakini wao hawakuwa wengi wao ili jambo kulifanya. Kwa hiyo ummati wako nao vile vile mimi nahofia kwamba itakuwa hawawezi swala 50 hawa. Nenda kaombe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala takhfif. Kwa sehemu hii ndio sehemu ambayo watu wengi huchukua nafasi wakasema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hapo na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na akirudi hapo. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, irji wasal rabbaka takhfif, rejea mtake Mola wako takhfif. Kwa maana rejea ile sehemu ambayo ulikuwa wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam unapokea wahi kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Rejea sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandaa ili hapo akupe wahi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi hapa sehemu hii ambayo alikuwa anapokea wahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahi ambao alishushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakwenda na kurudi mpaka swala hizi 50 zikapungua zikafikia idadi ya swala 5. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu ambayo kidogo ni nyeti kwa baadhi ya ndugu zetu hawa mawahabi, hutumia sehemu hii na kulaghai watu ambao maarifa ni madogo, kaambia Nabii Musa alayhi salam aliambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rejea sehemu, rejea kwa Mola wako, rejea kwa Mola wako ili umtake takhfif. Maana yake vipi? Nabii Musa alayhi salam aliposema hivyo kwamba irji ila rabbika wasal rabbaka takhfif, kwamba rejea kwa Mola wako mtake Mola wako takhfif, maana yake nini? Kwa maana irji ila almakani alladhi talaqa fihi alwahya min Allah, rejea sehemu ambayo ilikuwa sehemu hiyo unapokea wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio imani ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndio maana maelezo haya Imamu As-Sawi katika Hashiyatu Sawi ametoa maelezo marefu na akasema kwamba mtu atakayetakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkazi wa pale na pale. Nabii Musa alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rudi kwa Mola wako, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda hapo anapokaa Mwenyezi Mungu kwa madai hayo, akasema huyu mtu anakuwa na kufuru wala hawi katika Waislamu. Lakini vile vile kuna baadhi ya kauli watu huzisema hizi kauli na kuwatuhumisha watu na kuaminisha watu. Ni zipi? Kwamba Jibril alayhi salam aliambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba juz fa ana in ihtaraqtu ihtaraqtu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salam baada ya kufika sehemu fulani hivi, basi Jibril alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pita, yani mvuka, kwani mimi nitakapopenya hapa basi nitaungua. Wa anta in ikhtaraqta wasalta, na wewe utakapopenya hapa basi utafika sehemu unayofika. Fahadha wa nahwuhu kadhibun wa batil, basi hii na mfano wake ni uongo na ni batil, si ukweli ndani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku huu kumuondoshea kwenye moyo wake lile pazia la kimaana, kile kizuizi cha kimaana ambacho kilimzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona Mola wake. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam dhati yake, dhati ambayo haifanani na dhati ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alimtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amuone kupitia moyo wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea mtume wake sallallahu alayhi wasallam hichi kizuizi cha kimaana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma kadhaba alfuadu ma raa, haukukadhibisha moyo, kwa maana haukuongopea moyo kile ambacho ulikiona, yani ulimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndio maana kuna kauli ya jamhuri ya wanazuoni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika safari hii, lakini alimuona kupitia moyo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona Jibril alayhi salam katika umbile lake la asili, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril alayhi salam katika hatua ya kwanza katika ile umbile lake la asili katika mji wa Maka, sehemu inayoitwa Ajyad. Hapa alimuona Jibril alayhi salam akiwa na mbawa 600, na kila mbawa moja ni kwamba inaziba mahala pa baina ya mbingu na ardhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hile kaghumiwa, kwa maana akazimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo baadaye, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzimia, Jibril alayhi salam alimchukua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye Mtume alipokuja kuzinduka alimwambia kwamba mimi nilikuwa sidhani kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ameumba kitu kikubwa kuliko hicho nilichokiona, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vikubwa kuliko hivyo. Basi Jibril alayhi salam akaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nina hizi mbawa ambazo nizikunjua hapa ni mbawa mbili tu, lakini ndugu yangu Israfil alayhi salam yeye ana mbawa 600. Mimi nina mbawa 600, lakini zote zangu 600 kwa Sayyidina Israfil alayhi salam ni sana mbawa moja tu.
Kwa hiyo ni kwamba Israfil alayhi salam ni mkubwa sana kuliko Jibril alayhi salam. Lakini na hivyo Sayyidina Israfil alayhi salam ukubwa wake hakuwazidi wale malaika ambao wanaichukua arsha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao ndio malaika wakubwa kuliko malaika wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alidiriki kumuona Jibril alayhi salam katika umbile lake la asili katika hatua mara ya pili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril alayhi salam mara ya pili katika hiyo sehemu ya Sidratil Muntaha, mkunazi wa mwisho. Kwa hiyo lakini mara hii ya pili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhukumiwa, kwa maana hakuzimia, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidi nguvu na vile vile alizidi uwezo wa kuweza kudiriki, maana kuweza kustahimili kumuona Jibril alayhi salam katika umbile lake. Kwa hiyo wakati huu Jibril alayhi salam alijikurubisha kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ikawa baina yake Jibril alayhi salam na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni masafa yaliyo kama dhiraa mbili hivi au chini ya dhiraa mbili. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril alayhi salam. Ila kuna baadhi ya watu wanasema hapa Mwenyezi Mungu aliposema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, kwamba eti ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye alijikurubisha na Sayyidina Jibril alayhi salam. Afwa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye alijikurubisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni uongo kiasi ambacho ni uongo uliokuwa kuthibiti katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi hata moja. Ndio maana Imam Muslim alipokea hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, kwa Aisha radhiallahu anha amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, akasema innama dhaki Jibril, haika si vinginevyo huyo wewe Aisha ni Jibril alayhi salam. Na Aisha radhiallahu anha naye akasema kwamba vipi, ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala an dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi ndiyo mwanzo wa ummati huu ambaye nilimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Aisha radhiallahu anha kwamba yeye ndiyo mwanzo ambaye wa ummati huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innama huwa Jibril, haika si vinginevyo huyo ni Jibril alayhi salam. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha, sikupata kumuona Jibril alayhi salam juu ya ile sura yake ambayo aliumbiwa juu ya sura hiyo, ghaira hataini marrataini, ukitoa hizi mara mbili ambazo nilimuona. Kwa hiyo ile maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fakana qaba qausaini au adna, akawa yuko Jibril alayhi salam sawa sana kiasi cha pinde mbili au adna au zaidi, karibu zaidi kuliko hizo pinde mbili. Ni Jibril alayhi salam ndiye ambaye alikuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala makusudi wake si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye alikuwa karibu, kwa maana akajikurubisha na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa karibu na Jibril alayhi salam, wala si Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alikuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo haliko kama ambavyo baadhi ya watu wanatuhumisha watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye alijikurubisha kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni kwamba hana masafa, na mtu kumthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hana masafa, hii ni kufuru, waliyadhu billahi ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu yeye mawjudun bila makani wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, wala hana masafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona katika safari yake hii ya Israa na Miiraji, mambo ambayo ni maajabu makubwa sana, mambo ambayo ndani yake kuna mawaidha na mazingatio makubwa sana kwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kubwa ya mambo tunatakiwa tuyaamini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda safari hii ya Israa na Miiraji usiku huu ambao ni kauli rajih kwamba ilikuwa ni usiku wa mwezi 27 Rajab. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi, haya ni katika ambayo aliyasimulia kwa ummati wake, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kaona mingi katika miujiza, katika maajabu mbalimbali, kiasi ambacho hata akili wakati mwingine inakuwa inakataa kiasi fulani, lakini kwa sababu sheria imekuja mambo haya ikaeleza, ile akili inakuwa tena inakubali, kwa sababu tayari sheria imeshaeleza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona safari yake hii malaika ambao wanaichukua arsha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika ambao ni wakubwa sana, malaika ambao sasa hivi ni malaika wanne. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba amepewa idhini asifu sehemu tu katika hawa malaika. Akasema malaika mmoja katika malaika hawa wanne, masafa yaliyoko baina ya ndewa ya sikio lake mpaka katika bega lake ni masafa ya mwendo wa miaka 700, tena kwa ndege ambaye ataachiliwa kwa kasi, kwa maana kutoka katika ndewa ya sikio mpaka kufika katika bega lake ni masafa ya miaka 700. Wewe angalia, fikiri, huyo malaika masafa yake baina ya ndewa ya sikio mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 700. Je, kichwa chake, pengine mikono yake, miguu yake? Hizi ni katika miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona katika safari yake hii. Lakini lengo kubwa la safari hii ni kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuonesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa miujiza mikubwa ambayo hupatikana katika ulimwengu wa juu, na vile vile ni kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake miongoni mwa dalili za uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali vile vile ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandaa safari hii ili kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kupata kustakhiri, kutulizana imani yake, na vile vile kutupata mitikisiko katika mambo ambayo atapata katika miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo atakutana nayo katika maisha yake. Haya ndio malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mtume wake sallallahu alayhi wasallam hii safari. Na siku ya Mwenyezi Mungu amemwandalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam safari hii ili akamuoneshe makazi yake ambayo anakaa. Hii ni kufuru kuwa Mwenyezi Mungu mtu akaitakidi kwamba anakaa sehemu fulani hivi, anakaa pahala fulani hivi. Jambo hili Muislamu hatakiwi aamini, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa hii swala tano na mengine akampandisha mpaka mbinguni. Si kuwa Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni, kwani Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipoa vile vile swala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yuko katika mlima Turi Saina, na hakuna mtu ambaye anayetakidi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huo alikuwa ni mkazi wa Turi Saina, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari alishampa Nabii Musa alayhi salatu wassalam swala, na alimchagulia sehemu gani? Sehemu ya Turi Saina kwa nafasi yake Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na vile vile kutokana na nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagulia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa utukufu wake mahala patukufu mbinguni, ili aoneshe nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika njia ya hisia na vile vile katika njia ya kimaana, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu katika hali ya hisia, ni mtukufu na vile vile kimaana ni mtukufu. Mwenyezi Mungu amjalie akamchukua sehemu ambayo hakwenda yeyote katika viumbe katika sehemu hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo bila mahala wala upande, kwa sababu yeye ndiye muumba vile vile wa juu na ndiye muumba wa chini, na kabla ya kuumba juu Mwenyezi Mungu yupo, kabla ya kuumba chini Mwenyezi Mungu yupo, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye habadiliki sifa zake wala dhati yake. Kwa hiyo ni watu kuamini kuwa tukio hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kupoa safari hii ya Israa na Miiraji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kumuonesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam miujiza mbalimbali ambayo inapatikana, ilipatikana, itapatikana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wastakhiri na imani hiyo, na vile vile watu wawe na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia akampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam hii safari ya Israa na Miiraj. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.